Kwamba tayari wana mbunge, na bahati nzuri wewe juzi ulikuwa kwenye kikao chao pale leni usiku, kwa hiyo unawajua vizuri kwa tusie dada.
Tuendelee tu.
Mheshimiwa, labda
Tuendelee. Yaani nilikuwa naweka sawa pale rekodi kwa sababu tunaongea, kuna watu wengi wanaongea.
Sawa, sasa ni vizuri mwandishi wa habari, tena bahati nzuri wewe ni mwana Geita. Mimi nimeanza harakati hapa tukiwa wote, au sio? Ni vizuri basi ukasikiliza makundi ya wana CCM wenye akili wanaozungumzia maslahi ya Geita ambayo wanataka tuwekewe lami, wanataka tujenge magorofa, wanataka watu walipwe fidia. Lakini makundi ya wana CCM wanaongea mambo ya kipuuzi. Wewe umesoma, wao darasa la saba, unaenda kukaa kujadili na kurekodi, unarekodi vitu vya kipuuzi, alafu unavirusha. Unaisaidia nini Geita yako?
Hatujarusha vitu.
Unategemea kurusha kwa sababu najua unayo. Kwa hiyo mimi nakushauri wewe mwandishi, ingia vikao vya wana CCM wanaojenga Geita na chama chao. Vikao vya majungu achana navyo, havikusaidii na wala havitusaidii. Na wale wanaofanya makampeni ya kuwaharibia wana CCM wenzao, ni bora wakajipanga, tukasubiri wakati wa uchaguzi. Sisi ambao tuko madarakani sasa kwenye hizo nafasi wanazozitaka, tutaunda umoja, na mimi ndo nitakuwa mwenyekiti wa kukata hizo nyaya za umeme. Tutakaposikia majungu ya kijinga, tutaenda kuongea, kwa sababu midomo michafu wote tunayo. Na bahati nzuri wewe mwenzangu mwandishi wa habari, mimi nimefanya kazi na nyinyi vizuri, nawafahamu, mnanifahamu, mmenilea hapa nilipo, mmeniandika nyie, mkanitangaza nyie. Na wewe bahati nzuri ulikuwemo kwenye vile vikao. Ni vizuri tu kawa unawashauri kwanza, wote unawafahamu, wote wana makando kando rukuki. Sitaki kukwambia ni nini, unajua vizuri. Sasa ukianza kuwachokonoa watu ambao makando kando yao yanabebeka ya kwako mpaka ujitwishe kwenye kapu, tukifyatuka mawili unaweza ukawa unashinda kwenye gari, hata kutembea uwezi. Na bahati nzuri wewe umewaona, unatembea nao, waambie hivi wafunge midomo. Tunawajua na tunajua mipango yao na madhaifu yao tunawajua.